Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwezesha tumeweza kukutana hapa muda huu mzuri, lakini pia tumeweza kupata nafasi hii ya kumnasihi ndugu yetu Adam na wale wote ambao wapo katika ndoa kwa ujumla. Kama alivyosema Sheikh Amani, kiuhalisia kabisa ilikuwa natakiwa sisi tusifike hapa katika meza hii kwa muda huu, lakini kwa sababu wazazi wetu ndio ambao wametuchagua, basi hakuna namna, inabidi kutii amri. Ambacho mimi nitamnasihi ndugu yangu Adam na wale wote ambao wapo katika ndoa ni zile zile nasaha ambazo mimi nilipewa kipindi naoa. Yawezekana miongoni mwa mambo ambayo niliyaelewa vizuri sana na niliyasikiliza kwa umakini ni ile siku ambayo mimi nilioa. Vile vitu naona paka leo bado vipo na bado vinajirudia rudia katika maisha. Na kitu hicho au wasia huo alikuwa akinipatia shekhe wetu Sheikh Jafar katika ndoa hiyo. Kubwa alichonihusia ni kufanya subira katika ndoa. Maisha ya ndoa yanahitaji subira ya hali ya juu sana, na ukiwa na subira katika maisha yako utaweza kufanikisha vitu vingi sana, lakini pia changamoto nyingi ambazo zitakutokea katika ndoa yako utaweza kuzitatua vizuri kabisa ukiwa na subira. Na hayo yanathibitishwa na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposema, as-sabru diya'u, subira ni mwanga. Kwa maana una matatizo wewe na mkeo, purugushani ndani, mambo hayaeleweki, hasira iko juu, kila mmoja yuko amehamaki. Nini sasa kinaweza kukusaidia hapa? Ni kipi ambacho kinaweza kukutoa katika giza hilo? Ni subira yako. Kafanya subira wewe na mkeo, kisha mkaangalia namna nzuri ya kuweza kusovu lile tatizo ambalo limekupateni baina yenu. Kwa hiyo ndugu yangu Adam na wale wote ambao tupo kwenye ndoa, tufanye sana subira. Wasia huu pia nilikuwa mimi binafsi nikihusiwa na wazee ile siku naoa, walikuwa wananiambia, babu zangu walikuja na wakawa wananihusia. Hawakupita mambo mengi sana, lakini walichokuwa wananiambia, unapotuona sisi na hawa bibi zenu tumeweza kufikia hapa pamoja katika uzee huu na bado tunaishi pamoja, hakuna kilichotufikisha hapa zaidi ya subira. Kwa hiyo na wewe kijana wetu kuwa na subira. Na kiukweli hayo yametokea. Kingine unapaswa kufahamu kwamba mwanamke mapungufu yake ndiyo ukamilifu wake, na ukamilifu wake ndiyo mapungufu yake. Kwa hiyo usije ukamchukulia kwa usiriasi sana na hasira yako ikawa iko juu zaidi, utaharibu mapema. Kwa hiyo ndugu yangu Adam, unapaswa sana kufanya subira, lakini pia umvumilie mkeo na umhusie yale ambayo ni akheri. Kingine, muwe wa kweli baina yenu, muelezane ukweli, msifichane fichane. Nasema as-sidqu manjatu walkadhibu mahawatu, kwamba ukweli siku zote unaokoa na uongo unaangamiza. Kwa hiyo mkileta uongo katika ndoa yenu mtaharibu ndoa yenu, na mkileta ukweli mtajenga ndoa yenu. Hakika jambo hili ulilolifanya ni jambo kubwa na litakubadilisha katika maisha yako, litakubadilisha tu, yani shiitan am abaitan, ni lazima utabadilika. Kwa sababu wakati nadhani mwezi uliopita hapa tulikuwa tukimuhusia ndugu yetu Jawadu na tukamwambia pia ndoa itakubadilisha. Na kiukweli kuna tabia alikuwa nazo kabla ya ndoa na mpaka sasa hivi ameshabadilika. Na miongoni mwa watu ambao walifurahi Sheikh Jawadu kuoa ni wanafunzi wa Ibn Qayyim. Nadhani mpaka sasa hivi watakuwa wanafurahi sana yeye kuoa. Kuna vitu ameshabadilika. Na barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.